Naam, tumerejea mara baada ya kuweza kupata mapumziko kwa ajili ya matangazo. Na nilikueleza kabla tujaingia katika mapumziko kwamba nitakaporejea hapa na Mohamed tutazungumzia swala la wakimbizi. Mohamed, hawa
Ni wakimbizi, ni wahamiaji
wahamiaji hawa. Wahamiaji hawa tumeona siku ya Jumamosi watu zaidi ya 10,000 walikuwa wakisafiri kwa mabasi, wengine kwa miguu kuelekea katika boda za maeneo mbalimbali ya
Austria na Ujerumani wakiwa wanatokea nchini Hungary.
na Ujerumani. Na
Mwenyezi Mungu,
wanaharakati nao
twende wanaharakati kwanza.
Nilikuwa nakwambia kwamba wanaharakati nao walikuwa wanaona kwamba hatua yao ya kwenda kuwafanyia msaada na kuwatoa, kuwasaidia kuweza kuvuka na nini, ilikuwa inaonekana kujaribu kuzuiwa na maaskari walioko katika mpaka wa maeneo hayo ambao walikuwa wanapita, lakini wanasema cha ajabu walikuwa hawakatazi kuwachukua.
Ndio nilikuwa nazungumza, Mwenyezi Mungu anapanga mambo ili sisi binadamu ni somo kwetu. Tatizo hili la hawa wahamiaji kutoka maeneo tofauti ya Middle East na Afrika imekuwa ni funzo kubwa na kuweza kuelewa Hungary ni nchi inatawaliwa vipi. Ubinadamu unaonekana kwao ni mchache sana. Yaani imebidi mpaka hawa majirani zake Austria pamoja na Wajerumani ni kama kumshajiisha kwa namna fulani awasaidie hawa watu, awaachie wapite tu, si kwamba hata awafanyie chochote.
Austria lakini ilikuwa ikitaka Umoja wa Ulaya, zile nchi za Umoja wa Ulaya waweze kusaidiana katika hili swala.
Austria, Mjerumani wote wanataka kwamba aweze kusaidiana kwa idadi ya watu wanaoingia katika nchi zao. Manake watu ni wengi kupita kiasi. Lakini hapa ndio inakuja kuonesha Mjerumani ni nani katika ubinadamu.
Ubinadamu.
Yeye ametokea kama nambari moja katika tukio hili lote.
Na inaonekana anataraji kupokea watu zaidi ya 800,000.
Tayari ameshapokea zaidi ya watu 800,000. Yaani ikiangaliwa tokea mwanzo wa mwaka na katika miaka iliyotangulia. Kwa kweli katika jumuiya ya Europa ni Mjerumani tu ambaye amepokea watu wengi zaidi kuliko nchi nyingine. Na si kwamba tu amepokea watu wengi zaidi na kuzungumzia kwamba tumepokea watu wengi. Wamepokea na wamenyamaza na wanahudumia. Sio kama Waingereza ambao wakati wote wao ni wepesi wa kuzungumza. Yaani wana tatizo lao nao la kwamba maneno mengi vitendo kidogo zaidi. Na kupinga sana watu kuingia kwao na nini. Lakini hata katika tatizo hili ndio kwamba Austria na Jerumani na Mfaransa pia katika siku za hivi karibuni ameingilia na kusema kwamba kwa kweli inastahili wote waweze kugawana mzigo wenyewe
Na kizuri kwa upande wa Ufaransa walionekana hata wananchi wenyewe wamejitokeza kwa wingi, maelfu kwenda kukubali kuwalaki na kuwapokea wale wahamiaji.
na kuwakaribisha hata majumbani kwao. Lakini sasa tatizo lilivyokuwa katika wakati huu ni kwamba hili tatizo lilikuwa linatokea, yani hawa wahamiaji wametokea katika nchi za kama Macedonia nini, ndio mpaka wanakuja kufika Hungary ili kutafuta namna ya kuweza kwenda nchi za Austria na Ujerumani. Kwa hivyo kidogo Mfaransa amekuwa yuko pembeni. Ingekuwa kuna ramani hapa tungeweza kuiangalia kwamba Mfaransa kidogo alikuwa pembeni, Mwingereza ndio usiseme yuko mbali kabisa.
Idadi kubwa inaonekana ni wale wanaotoka nchi ya Syria
Idadi kubwa kwa tukio hili ni wanaotoka nchi ya Syria. Lakini sasa hebu tuangalie Wajerumani ubinadamu waliweza kufanya ni kwamba mpaka watu wanawakaribisha hao wahamiaji majumbani kwao.
majumbani.
Unakuta mpaka sasa nafikiri kanisa Katoliki pia Ujerumani wamekuja na wito kwamba kila diocese ichukue baadhi ya wale watu na kuwahifadhi, ikiwa ni kuwahudumia kwa mahitaji yao yote mpaka watakapoweza kutulia na Na kuweza kuingia katika jamii ya Ujerumani.
Leo Jumatatu, Kansela Angela Merkel wa Ujerumani ana mpango wa kuzungumza na waziri mkuu wa Serbia, Bwana Alexander.
Wa Serbia. Na si hao tunafikiri, yani nyuma ya pazia pia amekuwa na mazungumzo na viongozi wengi. Pia anakutana na huyu waziri mkuu nani, chancellor wa Austria, Werner Faymann, ambaye pia wataweza kukaa na kujadili haya mambo anaangalia namna gani. Wakati hayo yanapoendelea, unakuta huyu mtu wa nani wa Hungary, yeye tayari anajenga ukuta
Na inaonekana kwamba utakuwa tayari ushakamilika 15 Septemba.
kuzuia kwamba watu wasipite. Yeah, kwa hivyo ndio inaonyesha kwamba ni mtu wa aina gani katika tatizo kama hili.
Anaweka uzio,
Ndio ukuta wenyewe, ndio ukuta wenyewe huo, kwamba yani mtu akiingilia Italy mambo yake yote yajadiliwe kule kule, alafu atafutiwe pahali pa kwenda.
fence, hataki usivuke vuke hapa.
Ni kwamba wao hawataki kuwakaribisha wahamiaji wa aina yoyote ile.
Na hawa wengine ambao wanaonekana wanatoka nchi za Afghanistan na Eritrea nao pia wanaelekea upande huo huo wa nchi za Ulaya, lakini Hungary yeye hataki.
Ndio hivyo, yeye kwa kuwa ndio yuko jirani zaidi na nchi zenye mipaka ya Ugiriki na Italiani, ndio anaweka kidogo uzito, lakini ndio hivyo, hata wakimbiaji wenyewe hawana shida ya kuishi Hungary.